Tunamshukuru Mungu sana. Amefanya hili, amefanya lile, amekupa jina. Kuna mtu amepewa jina mwezi huu? Kuna mtu amepewa jina? Kuna mtu amepewa jina? Kuna mtu amepewa jina? Kama umepewa jina, piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Kuna mtu alikuwa anaumwa amepewa jina, amepona. Haleluya. Kuna mtu alikuwa nini? Alikuwa hana kiwanja, kuna mtu ameitwa mwenye kiwanja. Kuna wengine wamefunga ndoa mwezi, hata kama upo, kuna watu wameitwa wake za watu. Kuna watu wameitwa waume za watu. Kuna watu wameitwa baba na mama. Haleluya. Kuna mtu ameitwa kaka, alikuwa yuko peke yake kapata mdogo kaitwa kaka. Watu wamepata majina hapa. Haleluya. Bwana amempa mtu jina na ninaamini hata yeye Bwana amekupatia jina. Kuna mwingine alikuwa na biashara, sasa hivi ana biashara, anaitwa mfanyabiashara. Amepewa jina. Nasi tuko mbele za Mungu kumwambia Baba asante, umefanya mengi, umetupa majina. Haleluya. Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Tunashukuru Mungu mwezi huu ametutembeza kwenye mambo matatu. Tumetembea kwenye mambo matatu mazuri sana ya muhimu sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Tumetembea kwenye neema, rehema na huruma za Mungu. Tulikuwa tunatembea kwenye neema, rehema na huruma za Mungu na bado tutaendelea kutembea kwenye mambo hayo. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake mpaka akaachilia hayo masomo na ametubariki sana. Naamini umebarikiwa na masomo ya mwezi huu. Haleluya. Neema za Mungu, rehema za Mungu na huruma za Mungu. Haleluya. Tukaambiwa neema ni pale Mungu anapochagua kukubariki bure pasipo kustahili. Mungu anaamua kukubariki bure pasipo, anaamua kukubariki, kukupa baraka usiyoistahili. Kuna mtu ambaye mwezi huu amepata baraka ambayo haistahili. Umebarikiwa pasipo kustahili. Kuna mtu amepata neema mwezi huu. Umepata neema mwezi huu. Umepata neema mwezi huu. Hata hapo kuweza kukaa ni neema. Kwamba una uwezo wa kusimama na kukaa ni Mungu amekustahilisha, ulikuwa ustahili. Kuna wengine wakisimama ni hivyo hivyo, hawawezi kukaa wakabendi mgongo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ametupa neema ya hata kufika hapa ni neema. Kwa hiyo ni mengi ambayo Mungu ametubariki kwayo bila sisi kustahili. Ameachilia neema kwenye maisha yetu. Haleluya. Mshukuru, mpigie Mungu kwa makofi mengi na kwa neema ambayo ameiachilia kwenye maisha yako, kwa neema ambayo ameachilia kwenye watoto wako, kwa neema ambayo ameachilia kwenye biashara yako, kwa neema ambayo ameachia kazini kwako, kwa neema ambayo ameachia kwenye ndoa yako, kwa neema ambayo ameachilia kwenye kanisa lake. Tumpigie Mungu makofi mengi na vigelegele. Maana hatukustahili ila aliamua kutupendelea. Hatukustahili lakini ameamua kutupendelea. Na tunamshukuru Mungu sana kwa upendeleo wake, kwa kutupatia pale ambapo hatustahili. Haleluya. Lakini pia mwezi huu tumetembea kwenye rehema za Mungu. Tukaambiwa rehema za Mungu ni pale ambapo Mungu anaamua kukustahili, kukusamehe wakati unastahili adhabu. Mungu anaamua kukusamehe wakati unastahili nini? Ni mangapi ambayo tumefanya makosa mwezi huu lakini Mungu ametusamehe? Ni makosa mangapi tumefanya mwezi huu na Mungu ametusamehe? Ambapo Mungu ameachilia rehema zake, ambapo kama sio rehema zake angeamua kukuchapa au kukupa adhabu ungekuwa sijui uko wapi sasa hivi, lakini Mungu aliachilia rehema. Tulivyoenda tukamwambia, Mungu turehemu sana fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mungu akasema nimeyafuta. Wangapi tumefutiwa makosa mwezi huu? Maana tumekosa mengi, tumefanya mengi, tumefanya uzembe mwingi, tumefanya maovu mengi, tumefanya dhambi nyingi, tumeingia kwenye hatia nyingi, ambapo Mungu angeamua kutuadhibu, angetuadhibu kweli kweli. Lakini mkono wake wa rehema ulisimama, akasema nimewarehemu, nimewasamehe, nimewaachilia, nimewafutia dhambi zenu. Mkawe zikawe zile zilizokuwa nyekundu kama damu, nimefuta zikawa nyeupe kama theluji. Haleluya. Kwa hiyo rehema za Mungu zimefanya kazi kwenye maisha ya mtu mwezi huu. Kuna mtu ambaye rehema za Mungu zimefanya kazi kwenye maisha yake mwezi huu? Kama huko mwambie Baba asante. Haleluya. Maanake rehema inazuia adhabu ambayo ulikuwa unastahili. Ni adhabu nyingi Mungu amezizuia ambazo tulikuwa tunazistahili, lakini ameamua kuziachilia kwa sababu ya rehema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Haleluya. Lakini mwezi huu pia Mungu ametuhurumia katika mengi. Tumehurumiwa sana katika shida zetu na matatizo mbalimbali. Tunaambiwa huruma ya Mungu ni pale Mungu anapokutakia mema, anapokutakia msaada katika shida. Anapokutakia msaada katika shida ulionayo. Je, ni mangapi ambayo unaona Mungu hapa Mungu amenihurumia? Hapa ni Mungu hii ni huruma ya Mungu ilishuka. Haleluya.
Kuna mtu ambaye huruma ya Mungu imeshuka mwezi huu akaona hii ni huruma ya Mungu kabisa. Hapa nimehurumiwa. Hii shida niliyokuwa nayo Mungu asingenihurumia akanitumia malaika kunisaidia, sijui ingekuwaje. Maana huruma ya Mungu ikishuka ni kwamba anakutumia msaada. Anakutumia msaada wa kukutoa kwenye hiyo shida. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa unaambia Mungu angalia, Mungu nione, Mungu namlilia Mungu, Mungu anapata huruma, anasema hapana, mwanangu ananiomba, ngoja niachilie huruma yangu. Ile huruma ikiachiliwa, anatumwa mtu sehemu yoyote, unapata msaada, huruma ya Mungu imesimama. Haleluya. Kuna mtu amepokea huruma ya Mungu mwezi huu? Kuna mtu amepokea huruma ya Mungu mwezi huu? Kama huruma ya Mungu imekushukia, mwambie Mungu asante sana. Haleluya. Mpigie Mungu makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya neema, rehema na huruma zake ambazo zimetushukia kwa wingi sana mwezi huu, na sisi tunasema Mungu asante sana. Haleluya. Lakini tuliambiwa kwamba ili neema, kuna neema tulisoma, nitapita kwenye mistari michache ambayo tulipita na tuone kwamba jinsi hizi neema ziendelee kufanya kazi kwenye maisha yetu. Lazima umesema umepewa neema, umepata neema. Tukaangalia kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Neema, rehema na huruma za Mungu. Neema, rehema na huruma za Mungu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Jirani yako amefika? Ameshafika kwenye hicho kituo kinachoitwa Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Kama umefika sema amen. Nayo inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Hebu tusome wote. Sema kama mtu ambaye ni jasiri. Kuna koma hapo. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. 1, 2, ili tupewe rehema. Haleluya. Hiyo ni ngapi hiyo? Moja inasema kikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Hiyo ni moja. 2, ili upate nini? Ili tupewe nini? 3, na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Na kupata neema ya kutusaidia wakati wa. Kwa hiyo kiti cha rehema unatakiwa kisogelee ukiwa na nini? Ukiwa mtu aina gani? Ukiwa mtu aina gani? Ukiwa mtu aina gani? Umeambiwa kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Lazima uwe na ujasiri wa kukaribia kile kiti cha neema pale ili upewe rehema. Kwa sababu huwezi kupata, Mungu hawezi kuachilia neema yake kama moyoni mwako kuko safi. Lazima ukikaribia kile kiti ili upewe rehema, alafu ndio ufanye nini? Upate neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo unaenda kwa ujasiri kwa Bwana kwenye kile kiti cha neema. Unaenda kuomba rehema ili upate neema. Haleluya. Unakikaribia kile kiti cha neema ya Mungu kwa ujasiri kwenda kuomba rehema, maana Mungu yuko tayari kusamehe yote, haijalishi hiyo dhambi ni chafu ni mbaya kiasi gani. Ni mradi moyoni mwako unasema ninajua rehema za Mungu zipo. Ninaenda kwenye kiti kinachoitwa kiti cha nini? Kiti cha nini? Kiti cha neema. Sema kiti cha neema. Sema kiti cha neema. Sema kiti cha neema. Nilete hicho kiti. Lete hicho kiti. Hicho hapo. Eka. Unasogelea kiti gani? Unasogelea kiti gani? Unasogelea kiti gani? Ah, nyie muone, ngoja nishushe hapa. Mnaona hapa? Pata picha sasa. Unaenda kusogelea kiti cha neema. Kinaitwa kiti cha neema, alafu unakisogelea kwa ujasiri. Haleluya. Unakisogelea unaenda kwenye kiti cha neema ili upate nini? Rehema. Upate rehema. Unaipata kwa sababu gani? Kwa nini unaenda kuomba rehema? Unaenda kuomba rehema kwa nini? Maana rehema ni Mungu anaachia rehema pale ambapo anasema unastahili adhabu, lakini nimeamua kukusamehe. Kwa hiyo unaenda kuomba rehema wakati gani? Wakati umechafuka. Mwambie mwenzako wakati umechafuka. Mwambie wakati una moyo chafu.
Wakati una moyo chafu. Moyo ikiwa chafu, unaenda kwenye kiti cha unakisogelea kiti cha neema kwa ujasiri wewe upewe rehema. Haleluya. Nani anaweza akaja asema sasa hapo tuna hapa ndio kiti cha rehema, alafu mwenye neema mwenyewe amekaa. Haleluya. Sasa unasema mimi ninakisogelea kiti cha neema kwa ujasiri kwa sababu niliyokosa ni mengi na ninahitaji neema ya Mungu inisaidie maana nina mahitaji. Kuna mtu ambaye hana mahitaji hapa? Kuna mtu ambaye hana mahitaji? Tumeambiwa tukisogelee kiti cha neema kwa ujasiri tupewe neema, tupate rehema ili tuweze kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hiyo unahitaji kupata rehema za Mungu ili neema ya Mungu iachiliwe uweze kupata mahitaji yako. Amen. Kwa hiyo unapokuwa na moyo chafu, mwambie mwenzako moyo chafu. Mwambie moyo chafu. Moyo chafu maana yake umefanya yale ambayo hayampendezi nani? Hayampendezi nani? Lakini Mungu ametuachia wazi akasema, jamani, njooni kwa ujasiri kwenye kiti cha neema mpewe rehema. Kuna mtu yuko tayari kwenda kwenye kiti cha rehema kupata neema, kiti cha neema kupata rehema? Sasa unatakiwa uwe jasiri. Sasa sema sasa mimi nimechafuka sana, hata nionaje, ninanuka kabisa, hata nikataa. Mungu amekwambia chukua ujasiri. Chukua ujasiri. Hata kama ulikosa leo ukaenda ukamwambia akakusamee, kesho ukafanya hiyo, anakwambia chukua ujasiri, mimi nitakuhurumia, nitakusamee. Unaenda kwa nini? Unaenda kwa nini? Kwa ujasiri. Unaenda kwenye kiti cha neema kwa ujasiri. Unaambia Mungu, ninaomba rehema, unirehemu maana nimekukosea sana. Ninaomba unisafishe moyo wangu mchafu uwe moyo mweupe. Niweze kupata neema zako, niweze kupata mahitaji yangu. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari kusogelea kiti cha neema kwa ujasiri? Kuna mtu yuko tayari kusogelea kiti cha neema cha rehema kwa ujasiri? Kama kuna roho yoyote ya hofu ndani yako inayosababisha ushindwe kukisogelea kiti cha neema kwa ujasiri, hiyo roho ikutoke katika jina la Yesu. Roho yoyote ya hofu ambayo inakusababisha uishi kwenye maisha ya dhambi wakati kiti cha neema kipo na umeambiwa ukisogelea kwa ujasiri upate rehema, hiyo roho ya hofu ikutoke katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Kila roho ya hofu ndani yako ambayo inakusababisha ukae na dhambi, uendelee kubaki kwenye maisha ya dhambi, na Mungu anakutaka utoke huko akupatie rehema, hiyo roho ikutoke katika jina la Yesu. Ikutoke katika jina la Yesu. Maana Mungu anataka tuwe na mioyo safi, tuwe na mioyo meupe. Haleluya. Tumesema Mungu anasema hapo, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa weka mkono wako kwenye moyo. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuomba unijaze moyo wa ujasiri, moyo wa ujasiri, niweze kukisogelea, kukikaribia kiti cha neema, kiti cha neema. Ninakuomba uachilie roho ya ujasiri ndani yangu. Nakuomba uachilie roho ya ujasiri ndani yangu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Maana unahitaji ujasiri. Tumeambiwa ukaribie kwa ujasiri. Alijua kwamba kuna wengine wana hofu, kwa hiyo lazima apate ujasiri wa kukaribia pale. Haleluya, wana Mungu. Ninaongea na majasiri ambao wako tayari kusogelea kiti cha neema. Ninaongea na watu ambao wameshapata moyo, roho ya ujasiri. Nasema nitakisogelea kiti cha rehema asubuhi, nitakisogelea kiti cha neema mchana, nitakisogelea usiku, kila wakati nikiona nina hali ambayo inahitaji nitasogea kwa ujasiri bila hofu. Ninaongea na watu majasiri mahali hapa. Ninaongea na watu majasiri ambao hawataogopa tena kusogelea kiti cha rehema kwa ujasiri. Kama wewe ni mmoja wapo, jipigie makofi mengi na vigelegele. Ukiweza kukisogelea kiti cha rehema, kiti cha neema kwa ujasiri, utapewa rehema. Maana yake utasamehewa dhambi zako. Maana ule moyo chafu utageuka kuwa moyo safi. Haleluya. Na baada ya hapo utapata neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Utapata neema ya kukusaidia wakati wa Mungu hataki upate shida, ameshaachia wazi kabisa. Njoo upate rehema. Ukishapata rehema, neema yangu ya kukusaidia iko wazi. Chochote unachotaka mimi nitakusaidia. Chochote unachotaka mimi nitakupa. Haleluya. Mpigie Mungu wetu makofi mengi na vigelegele.
Kwa hiyo neema ya kukusaidia ipo, neema ya wakati wa mahitaji yako ipo. Basi nenda kwa ujasiri kwenye kiti cha neema uweze kupata rehema na uweze kupata na hiyo neema. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya neema. Tumetembea kwenye neema. Mimi napita kukukumbusha kwa sababu neema ni kitu cha msingi sana. Tuliambiwa neema imezoeleka neema. Wewe unaitwa nani? Naitwa Neema. Neema. Kuna Neema wangapi hapa? Hebu nyosheni mikono. Kina Neema nyosheni mikono. Simameni tuwaone. Angalia kulipo, angalia Neema. Simama kina Neema. Hapa tulipo tu tuna Neema wanne. Haleluya. Wapige makofi kina Neema. Kwa hiyo kwa sababu tushazoea ni neema, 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 lakini kumbe neema hii ni jambo ambalo ukitembea nalo utapata mengi. Hakuna hitaji utakalokutana nalo usipate suluhisho. Maana ameshakwambia njoo nikupe neema ya kupata kusaidia kupata mahitaji yako. Kwa hiyo Mungu anajua una mahitaji mengi na yuko tayari kukupatia hayo mahitaji. Sogelea kiti cha rehema kwa ujasiri. Haleluya. Mpigie tena Mungu makofi na vigelegele. Lakini pia ili uweze kupata neema ni lazima kukataa. Kama ndio sema kupata neema lazima upate rehema. Kupata rehema maana yake ni kukataa mambo mabaya ya dunia hii, mambo machafu. Haleluya. Kataa mambo mabaya. Kama tulivyofundishwa kwenye kitabu cha Tito. Tulifundishwa kwenye kitabu cha Tito sura ya 2. Fungua kitabu cha Tito. Kitabu cha Tito, waraka wa Paulo mtume kwa Tito sura ya 2. Ili kwa Mungu neema za Mungu ziweze maana neema ni nyingi, ili hizi neema zote zifanye kazi kwenye maisha yako lazima kuwa na maisha safi yanayompendeza Mungu, na ndio maana akasema njoo kwa ujasiri upate rehema nikupe neema. Kitabu cha Tito sura ya 2, umefika? Umefika? Mstari wa 11 tunaanza hapo. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Haleluya. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanya nini? Nayo yatufundisha, sema yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Sema kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wake milki yake na wale walio na juhudi katika matendo mema. Haleluya. Kwa ili neema hii iachiliwe ambayo tumeambiwa imefunuliwa, inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anataka neema ya Mungu iendelee kufanya kazi kwenye maisha yake? Kuna mtu anataka neema ya Mungu iendelee kufanya kazi kwenye maisha yake? Uko tayari kukataa ubaya na tamaa za kidunia? Uko tayari kukataa ubaya na tamaa za kidunia? Basi ili neema ya Mungu iweze kufunuliwa kwa wingi kwenye maisha, ni lazima kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Ndio maana tunaambiwa kukataa ubaya ni pale ambapo unajua nimekosa na mimi sipendi ili kosa. Kosa ni ubaya. Unaenda kwenye kiti cha neema kuomba Mungu, naomba unipe rehema, uondoe ubaya ndani yangu. Kama kuna tabia yoyote ambayo unajua ni tabia ni mbaya na huipendi, nenda kwenye kiti cha rehema, mwambie Mungu, hii tabia ni mbaya, mimi siitaki, naomba uiondoe. Kama kuna tamaa za kidunia zinahangaisha maisha yako, nenda kwenye kiti cha rehema, mwambie Mungu, naomba uondoe hizi tamaa ndani yangu. Manake ni neema ya Mungu ndio itakayokusaidia, sio ujanja wako. Sasa tumeokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa, hakuna mtu anasema ni ujanja wangu mimi nitaacha hiki, ni ujanja wangu ninaweza nikaacha hiki. Huwezi. Ndio maana watu wanajitahidi lakini wanashindwa. Ni neema ya Mungu tu ndio inayokuwezesha. Haleluya. Kwa hiyo ili neema ya Mungu iendelee kufanya kazi kwenye maisha yetu, tunaambiwa tukatae ubaya na tamaa za wapi? Ninaongea na majasiri hapa. Ninaongea na majasiri hapa. Ninaongea na watu majasiri. Jasiri ni yule anayesema ninaukataa ubaya na tamaa za dunia. Hata ziwe zina sura nzuri namna gani, ninazikataa. Hata ziwe tamu kiasi gani, ninazikataa. Haleluya. Na hapo neema itafanya kazi vizuri sana na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Maana ni neema. Ni neema. Mwambie mwenzako ni neema. Kama tunavyoimbaga ni neema. Ni neema. Kwa hiyo hivyo ulivyo ni neema. Haleluya. Mgeukie mwenzako muangalie vizuri.
Mwambie hivyo ulivyo ni neema. Umemwona alivyo eh? Hivyo hivyo alivyo. Umemwona alivyo? Hivyo hivyo alivyo, kila hivyo hivyo alivyo, hivyo hivyo alivyo ni neema. Haleluya. Ni nini? Ni neema. Kwa hiyo usije ukamwangalia ukasema mimi ni ujanja wangu kwa sababu ya makeup yangu au kwa sababu ya nini? Ni neema. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako ni ulivyo ni neema. Ulivyo ni neema. Na ukitaka kujua ulivyo ni neema, ndio maana kuna neema ya kuolewa. Ipo neema ya kuolewa. Haleluya. Utashangaa mtu ni mrembo kweli kweli lakini haolewi. Alafu utashangaa mwingine ukimwangalia sasa huyu ameolewaje? Ni neema. Haleluya. Haya mambo yote yanafanya kazi ni neema. Kila kitu ni neema. Ndio maana unaambiwa kisogelee kiti, tengeneza rehema, upate neema. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ulivyo na unapofanya navyo kazi, kila kitu ulicho nachokifanya ni neema, sio ujanja wako. Na leo tumekuja kumshukuru Mungu kwa neema ambazo anaziachilia kwenye maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Kama wewe unasema yani mimi nikipiga hapa maombi ninapiga 24 hours, sio ujanja wako, ni neema. Ni nini? Umesikia watu wakishika mic, ile ni neema, wameachiliwa neema ya uimbaji. Hii neema ya uimbaji usipoifanyia kazi vizuri, Bwana anaitia pembeni. Anaiweka benchi. Haleluya. Hizi neema ndio maana tunasema ili neema ifanye kazi, kiti cha rehema, upate neema, iendelee kufanya kazi kwenye maisha. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako ni neema. Ni neema. Kwa hiyo kila kitu ni neema, kupata ni neema, utajiri ni neema. Ndoa ni neema, kupata biashara ni neema, kila kitu ni neema ya Mungu anafanya. Nasi tunamshukuru Mungu kwa sababu mwezi huu aliachilia hilo somo la neema na hizi neema zimeendelea kutufunika. Nasi ni wajibu wetu kutembea kwenye nini? Kutembea kwenye nini? Sema kwenye neema. Sema kwenye neema. Kwa hiyo usije ukatamani kuwa kama fulani. Mwambie mwenzako usitamani kuwa kama fulani. Usitamani kuwa kama jirani yako. Muangalie vizuri. Usije ukasema natamani ningekuwa kama huyu. Natamani ningekuwa ile ni neema yake mwenyewe Mungu aliyoachilia kwake. Haleluya. Wewe tamani alafu uone kama hiyo neema aliyoachiliwa unaiweza. Usitamani kuwa kama mwenzako alivyo. Ulivyo ni neema, alivyo yeye ni neema. Rizika na neema uliyoachiliwa, ifanyie kazi hiyo neema yako izae zaidi. Haleluya. Kwa hiyo omba Mungu akupe neema. Omba upewe neema. Kama unaona neema, omba kila siku, omba upate neema, omba upewe neema. Na ili neema hiyo inakuja, sogelea kiti kwa ujasiri, upewe rehema, neema zishuke. Haleluya. Kwa hiyo omba kuwa wewe, mwambie mwenzako omba kuwa wewe. Omba neema ya kuwa wewe. Mwambie tena omba neema ya kuwa wewe. Maana kuna wengine mpaka sasa hivi hajui yeye ni nani. Anatamani tu yani ningekuwa kama fulani. Wewe ni nani? Unataka kuwa kama mwenzio tu, unataka kuwa kama fulani. Yaani ningekuwa kama yule. Ningekuwa kama yule. Omba kuwa wewe. Mwambie omba kuwa wewe. Omba neema ya kuwa wewe. Praise. Useme ni mwambie mwenzako omba neema ya kuwa wewe. Wala akasema fulani anaimba vizuri, ngoja niimbe kama yeye. Wewe unapotea. Haleluya. Kwa sababu kila mtu ana sauti yake na sauti yake na upako wake na mafuta yake. Haleluya. Wewe ukisema mimi nataka kuimba sauti ya huyu ukaibeba ile ni neema, ameachiliwa hiyo neema yake hapo. Ukiondoka nayo utembea kwenye neema yake, haikubariki. Haleluya. Lakini ukiimba ya kwako hiyo hiyo sauti ya 15 hiyo hiyo ina mafuta yake na ina neema yake na tabariki hiyo hiyo. Haleluya. Kwa hiyo mwambie mwenzako hili wingu la neema lililoachiliwa. Mwambie hili wingu la neema lililoachiliwa. Hili wingu la neema lililoachiliwa, omba kuwa wewe. Omba neema ya kuwa wewe. Omba neema ya kujitambua. Omba neema ya kujigundua. Haleluya. Mungu anataka vipawa na karama za watu zifanye kazi huyu. Lakini zifanye kazi lazima ujikubali, mimi nilivyo ni neema. Mungu ninaomba hii neema uliniachilie itoke ifanye kazi, mimi kama mimi nilivyo hivyo hivyo.
Haleluya. Na mapungufu yako na madhaifu yako hivyo hivyo. Mungu anafanya kazi na vidhaifu na vinyonge na vyenye nguvu na kila kitu anafanyacho kazi, ili mradi uko tayari kufanya naye kazi. Haleluya. Sema ni neema. Ni neema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili somo la neema, na linaendelea, halijaisha. Huu upako bado unaendelea. Wiki ijayo tutaendelea tena, tutarudi tena darasani kuendelea na mafundisho yetu ya neema. Wewe endelea kukaa tu mkao ukimwambia Mungu, kwa kweli ninaomba nisipitwe. Hili somo zuri sana, ninakushukuru. Hapa tunamwambia Mungu tunakushukuru kwa mafunuo ya neema, rehema na neema. Tunasema asante sana. Yametubadilisha na tunaomba Bwana yafanye kazi kwenye maisha yetu. Yasije yakawa tu yamekuja tu yamepita huu, yamekuja na yafanye kazi kwenye maisha yetu na matokeo yaonekane. Haleluya. Kuna mtu yuko tayari matokeo ya neema, rehema na huruma yaonekane kwenye maisha yake? Haleluya. Mpigie tena Mungu makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo tunaenda kumuomba Mungu neema yake iendelee kuambatana na sisi kama ambavyo Mariamu aliachiwa, aliambiwa umepewa neema. Nasi tunaenda kuomba Mungu atupe neema. Tunaendelea kumuomba, hatuchoki kuomba neema kwa sababu tunazihitaji. Mahitaji hayaishi. Mahitaji leo yanakuja yanatimizwa, kesho yanakuja mengine. Leo yanatimizwa na kesho yanakuja mengine. Haleluya. Kwa hiyo mahitaji yapo kila siku. Kila siku. Kwa hiyo neema ya kutusaidia kwenye mahitaji tunahitaji kila siku. Kila siku. Haleluya. Kwa hiyo hatuachi kumwambia Mungu tunaomba utupe neema. Tunaomba utupe neema. Tunaomba kupata neema yako. Tunaenda maombi yetu ya kila siku na yawe maombi yako ya kila kumwambia Mungu ninaomba neema yako inifunike. Ninaomba neema yako ili niweze kupata msaada katika mahitaji yangu. Haleluya. Kuna mtu ambaye atafanya hiyo kazi? Kuna mtu kwanza, kuna mtu anamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Kuna mtu anamshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Maana sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema zake. Tulivyo ni neema, sio ujanja. Tulivyo ni neema, sio? Kwa tunamwambia Mungu asante kwa neema zako. Tulivyo ni rehema zake, sio ujanja wetu. Maanake asinge kutusamee tungekuwa tumeshararuriwa na shetani. Kwa sababu wakati mwingine shetani anatafuta hatia yako akupige. Haleluya. Ndio maana tunaambia huyo mshtaki wenu Ibilisi. Anaenda kama simba anazunguka, angalia umekosea wapi? Ile akachukua ile kosa, alafu umeenda kumwambia Mungu ninaomba nahitaji. Kwa nini umpe? Mbona amefanya hiki? Haleluya. Lakini wewe kwa sababu unajua zipo rehema za Mungu, ukawa umewahi mapema ukamwambia Mungu nimekosa, ninaomba unirehemu. Akifika pale na mashtaka yake, yule amefanya 1 2 3, amwambia ameshakuja kuniomba rehema na nimeshamsamehe. Una kesi gani? Anashusha mkia wake nyuma, anageuka, anaondoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndio raha ya kwenda kuwahi rehema kwa Mungu. Mwambie kila unapoona nimekosa, usikae na hilo kosa ndani yako. Amen. Usikae, kwa sababu kama umefanya alafu ameshalichukua, anazunguka bado yuko kwenye safari zake za kutafuta makosa ya wengine. Akifika kwa baba kule kwenda kuripoti, leo fulani anajiita mtumishi wako. Anasema anakupenda, lakini leo nimemfuma sehemu anafanya 1 2 3. Kwa nini umpe? Kwa nini umpe? Lakini kumbe wewe umeshafundishwa kwamba rehema za Mungu zipo. Ulivyofanya pale ukajua kwamba mimi ni mwanadamu, mwanadamu ni dhaifu, ninakosa. Mimi sio malaika. Haleluya. Ukawahi kwa Mungu kumwambia Mungu nimekosea leo, ninaomba unisamehe. Hiki sijafanya sawa, ninajuta. Naomba unisamehe, sitarudia. Mmemaliza na yeye. Akamwambia mwanangu, umekuja kunisamehe. Unasema ukija ukiniomba msamaha nitakusamehe. Na yale yaliyokuwa umekuna nitasafisha. Utasamehewa. Kwa hiyo katika akimaliza mizunguko yake anafika kwa baba pale, na yeye anaenda kuripoti. Yule mtumishi wako kule leo kafanya 1 2 3 4 5. Nani huyo?